Ewa, unakumbuka kwamba hii game walikabidhiwa wazee.
Ndio.
Kwa hiyo wazee, uzee wetu umeonekana hii mara ya sita.
Ndio.
Kwanza wajipange, watengeneze timu, watengeneze umoja. Simba wako mafungu mafungu kama nyanya, Wako mafungu mafungu kama nyanya, wakati wenyewe ukweli wataki kusema, huu ndo mwiba wao.
Wamejigawa. Ndio.
Wameondoa wachezaji wazuri, wameleta magarasa. Sasa hii leo hii salamu, tutaonana kwenye ligi.
Wengine si mmewachukua nyie mzee Msumi, Mohamed Hussein Zimbwe.
Sio tumemchukua sisi. Ukiona mpaka kapteni anaondoka, ina maana kuna udhaifu kauona.
Udhaifu gani huo mzee?
Ndio huo sasa unaona leo. Wachezaji wa maana wote wameondoa, wakaleta majina magarasa matupu.
Unataka kuniambia Simba bado hana timu?
Hana.
Timu ya kumfunga Young Africa.
Bado tena anasema ukijua kama sisi tuna timu tutaonana kwenye ligi, si bado tuna mechi mbili. Ila waandishi, kumbukeni vizuri katika historia ya maisha yangu hii historia kwamba mnyama kafa mara sita mfululizo
bila kupumua hiyo.
Bila kupumua, na anachinjwa huku analizika kwamba nichinjeni. Huwezi kumchinja ngamia, ngamia mpaka analizika. Na ndio maana wakati wa burudani muda wa kufika wa kuchinja wamechinja. Hilo ndio la msingi.